Assalamu alaikum. Kama vile nilikuwa nimeahidi kwa video nyingine, nilisema nitaonyesha namna ya venye mutengeneza madawa zangu. Na kama unakunywanga hibiscus, unanunuanga hibiscus powder ama unachukuanga tu hibiscus unaweka kwa maji bila kuosha, tafadhali nataka ujionee wewe mwenyewe venye hibiscus inakuanga chafu. Na si hibiscus peke yake, madawa zote zinaweza zikakuwa chafu kama hazitaoshwa. Kwa hivyo mahali unanunuanga madawa, kuwa careful na mtu mwenye anakuzia dawa kama imeshagwa in powder. Guys, kama una bundles, hauna credit, hauna wifi, uko na haraka, hii video sio yako kwa sababu ni mrefu. Kwa hivyo toka uendelee na safari. Video zangu sio za kila mtu. That is kama unataka kuona video venye nimetengeneza madawa, usikuje kuniuliza swali juu sinanga hata time ya kucomment pale chini, sitakuwa na time ya kukujibu. Angalia full video, mvumilivu ula mbivu. Na pia usisahau siku ya kusaga hizi vitu tutasaga na wewe. Mi video zangu zinakuanga mrefu kwa sababu nawaonyeshanga kuanzia chini mpaka juu. Na angalia hiyo video ingine yenye nilikuwa nimetoa hizi vitu nikiwaonyesha na nikawaambia nitaziosha. Sasa naonyesha venye mufanya. Kuna zenye gooseberry nimekata hapo na kuna zenye ziko sijakata. Na hizo sijakata nimezitoboa like kashimo kwa sababu nataka kuzigandisha, yani kuzichachisha, fermented, nataka kuferment hizi vitu. Niliwaambia tutatengeneza moringa, tutengeneze terere ya red na terere ya green. This time nimesikia tu kukunywa hivyo, kuchanganyisha. Ukumbuke hizi madawa ukichanganya tatu tatu, tatu tatu ni nyingi. Hii ni paipai, niliwaambia tutaferment papaya kwa sababu ya kutengeneza, kwa sababu ya afya. Papaya yenye iko fermented inakuanga nzuri sana ya kuosha gut, kuosha tumbo, kukufanya digestion, sijui hata nitasema nini, nimalizie wapi. Hiyo ni maji, tukaweka vinegar na tukaweka chumvi ya kuchachisha, ya kugandisha hizo vitu baadhi ya zingine. Utege masikio uone vizuri juu usiniulize swali kwa comment section tafadhali. Angalia vizuri. Ndio maana video ni refu. Unaonanga mtu mwingine anaona alafu anakuuliza swali yenye iko kwa video. Hiyo ni kumaanisha kuona full video mtu anakubeba ufala. Asisunge tuonesha venye ulifanya na already nishaonyesha. Hizi ni gooseberry zenye nimewaambia na radish. Hiyo ya white ni radish. Hii ingine ni turmeric. Tunachachisha hiyo. Ni nzuri, aki vitamin C yenye iko kwa hii kitu. Na ni nzuri kwa ini, kwa liver, ni nzuri kwa pressure, sukari, kucontrol pressure yako, sukari level yako, na pia hii ugonjwa ingine kubwa. Unaijua? Hiyo tukitaja jina tutaondolewa. Hiyo ni pilipili nimeweka, tumeweka. Hiyo ya green umeona nikiweka ni curry leaves zenye niliwaambia zinamalizanga nywele yote ya white, zinakuza makucha. Na usisikie zinakuza nywele zote mpaka za sehemu za siri. Utakuwa unanyoa kila siku. Usione kama ni mchezo. Hii ni kazi, ni full job. Na makucha kukata, sisi Waislamu lazima ukate makucha. Hii ni mananasi, tuna ferment mananasi. Hii ya mananasi na hiyo ya gooseberry ndio tumeweka maji ya chumvi yenye iko na vinegar na chumvi. Unielewe kwa makini. Usikuje kuniuliza swali. Sikiza kwa makini na uangalie full video ukiwa makini. Sawa? Si kupeleka video mbele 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 vitu zingine zinakupita. Sawa? Hii pia tumeweka hii curry leaves, pineapple. Sawa? Fermented pineapple. Tukachemsha maji, tukaweka white vinegar na tukaweka chumvi. Sawa? Hiyo itakuwa fermented like namna hiyo. Sawa? Angalia vizuri kwa makini. Na kwa gooseberry tuliweka turmeric, tukaweka radish ya white na tukaweka pilipili na nikaweka mpaka ile tunaoshanga. So unaona hii ni curry leaves. Usikuje kuniuliza inaitwa sijui aje na Kikamba, tutakosana. Ndio hiyo, angalia. Guys, tunaendelea na tukiendelea, enda subscribe my YouTube channel inaitwa Zamzam Rehema. Hit notification. Ni support, ni support, ni support. Ambia shetani, shetani shindwe. Lazima tusupport Zamzam. Kutoa hizi video haikuangi ni rahisi kwa nyumba ya Mwarabu. Kama leo ile kazi nimefanya juu ya kubembeleza Waiguru, juu nilijua after hizi vitu zote nitaziacha hapo, atakuja aone, alafu apate kuna kitu sijafanya. Hiyo si itakuwa ni balaa. So nimejipendekeza, nimeosha ukuta, nikaosha kila kitu.
Juu nataka nimfunge mudomo. Mudomo asiongee. Juu najua atakuja kuangalia madawa zangu. But ananga shida, but kwangi ni rahisi guys. Hiyo ni papaya, hiyo ni paipai tumegrate. Usidhanie ni cabbage. Ni papaya, papaya. Sema papaya ya, ni papaya. Hii papaya tunaiweka chumvi, tunaifanya, tunaimotamota hivi ndio itoe ile maji yake. Hatutaweka maji. Nisikize, hatutaweka maji. Tutaimoya moya. Moya moya, moya moya hivi mpaka ikunye, itoe maji yake. Alafu tufanye kitu inaitangwa fermented. Sawa? Utaniuliza itakaa siku ngapi? After siku 3 anza kukula papaya yako mpaka ile siku itaisha. After wiki 3 anza kukula kafeshisha zako. After siku nini anza kukula pineapple yako. Sawa, ukiona imechacha anza kukula. Wewe ukiona imechacha kula. Sasa hii ni swali tena tunaanza kusumbuana. Wewe ukiona kitu imechacha inanuka ngatu, inanuka kuchacha, sukule sasa unangoja nini? Sasa unangoja nini? Unangoja mimi nikuje nikufanyie nini? Anza kukula hata after 1 week anza kukula itakuwa imechacha. Nechao. Chukua chap chap, kuwa chap chap, gandisha. Kama mkebe yako ni mzuri, iko na inang'ata vizuri, itoi hewa. After siku 3 unafunua, unaangalia, unatoa pumzi, juu nayo hii nini inaweza ikalipuka. After 1 day, hebu funguanga, inatoa hewa, iko bisi inaweza ikalipuka, inakuanga na pressure. Unaona? After hapo ni hivyo. Anza kukula mchacho wako polepole. Na hizo mikebe ukimalizanga usioshange. Ekanga na hizo mikebe venye nyanyetu alikuwa anaeka. Maziwa sijaiona kekuu ya maziwa ikioshwa. Iko inaoshwa, sawa? Bonda kimanga, ouru, bonda ndio ishikane, ikue mzuri na itoe ile maji yake. Si unaona sasa? Sasa unaweza kuwa uko tu hapo hata hujalike video. Au hujalike video tunaona. Akina huja watch, huja like. Aya, ndio hiyo madawa yangu. Si tumemalizana. Mikebe nawaambianga ni ya Waiguru. Msiniulize mahali. Mikebe msiniulize natoanga wapi. Inakuanga huko Kariakoo huko inauzangwa na hii yenye natumia ni ya Waiguru yote. Nawaambia nimeosha ukuta. Ndio Waiguru asi. Mnaona tunachanganya hibiscus na ile gooseberry. Mumeelewa? Sasa ona madawa zangu venye ninakausha, zitakauka vizuri, tutasaga na nyinyi. Mkumbuke. So ndio nawaambianga enda subscribe my YouTube channel. Juu ukikaa tu hapa kwa TikTok, video ya kusaga hautaona. Hautaona kwa sababu hawa TikTok hata video ukipata hii video in fact ni Mungu tu. Hawapelekangi video kama hizi viral juu wanaonanga ni kama tunafanya biashara. Na sisi tunawasaidia. Wanajua vizuri sana watulipangi. Hiyo ni avocado yangu ndio nawaambia, na mbegu zake nitatumia. Wewe kaanga hapo ukisema ati pesa ni ya kujenga, ndio mbegu nimeweka, situpangi kitu hata moja. Ndio hiyo manyeni ile ingine. Kwani tulikuwa tunasaga yote na wewe. Kaanga sema anga ati pesa sijui ni ya kusave. Una save pesa, si usave kwa tumbo yako. Na uende.